Umeona ujinga wa vijana wako? Mabwenge kabisa wale. Lesulia alipasuka. Tulia mheshimiwa, mambo yatakuwa sawa. Ni mapema mno kujua kinachoendelea, Sagilu alimtuliza. Sikiliza Sagilu, tumia simu yako, usinipe visababu vya upuzi, Lesulia aliamka.
Ndiyo mheshimiwa, subiri tu usiamaki. Sagilu alimtuliza, lakini alikuwa mwingi wa mawazo. Balaa gani hii tena jamani? Sagilu alijisikia kutamka.
Baada ya mkasa ule, Mangwasha na wenziwe hawakuwa na jingine ila kujikusanya na kwenda kupiga kura katika kituo cha Matango. Walikuta milolongo mirefu ya watu wakisubiri kuamua hatima ya uongozi wa Matuo. Waliunga foleni wakasubiri. Kituo cha Majengo ndicho kilichokuwa na watu wengi mno. Baadhi ya watu waliamua kulala humo kituoni. Walikesha katika kibaridi kikali cha usiku hadi mawio yalipobisha na jua kupasua mbingu. Wakaamkia kupiga foleni ili wawahi mapema. Watu walijaa sisisi. Wote walikuwa watulivu hata baada ya shughuli hiyo kuanza. Sagilu na mkewe waliwasili. Wakapiga kura na kuondoka. Mkewe alirudi nyumbani baada ya mumewe kupata nafuu. Baadhi ya watu walimshabikia Sagilu ilhali wengine walipiga vidogo kwa maudhiko.
Mangwasha alikuwa akiwasiliana kwa njia ya simu na Lombo kuhusu hali ya Lonare. Alitaka amalize zoezi lile ili akimbie hospitali kumjulia amwone.
Daktari anasema nini kuhusu hali ya mgonjwa? Ngungulu alimuuliza Mangwasha.
Anasema amepata nafuu, sasa anaweza kuzungumza. Aliwaambia wauguzi walitoroka kutoka kule walikopelekwa, wala hajui ni wapi. Alitembea usiku kucha. Alipofika nyumbani kwetu, akaanguka mlangoni kwa sababu ya uchovu mwingi na mateso aliyopitia. Mangwasha alimjulisha.
Mwenyezi Mungu ni mwema. Alisikia maombi na kilio chetu. Wanadamu wengine ni maadui wakubwa. Ngungulu alitamka, lakini Mangwasha akamwashiria anyamaze. Tutazungumza baadaye. Tusimwage mtama penye kuku wengi, alimwambia.
Ilipotimia saa 12 kamili za jioni, shughuli ya kupiga kura ilikamilika. Watu walirejea nyumbani kwao kusubiri matokeo. Ikasemekana kuwa katika sehemu nyingi nchini shughuli ile iliendeshwa kwa amani. Hata hivyo, mjini Taria kulikuwa na visa kadhaa vya ulaghai. Polisi nao wakanasa wengi na kuwatupa korokoroni. Wafuasi wengi wa Lesulia walijaza seli mbalimbali nchini. Hujuma mbalimbali walizokuwa wakitekeleza hazingevumiliwa.
Mapema siku ya pili, ikasemekana kwamba Lonare alikuwa akikaribia ushindi. Wafuasi wake wakaanza kusherehekea. Siku ile, Lonare alisindikizwa na wafuasi wake kutoka hospitalini. Ijapokuwa alidhoofika mno, hakuficha furaha yake alipopata habari za matokeo ya awali. Nyumbani kwake kukasheheni kila watu. Hata wakazi wa Degoni waliabiri mabasi kuelekea nyumbani kwa Lonare. Habari hizi hazikumkaa vizuri Lesulia na wafuasi wake.
Wengi walikusanyika nyumbani kwake wakisubiri matokeo. Dalili zilipoonyesha kwamba kiti kilikuwa kikimponyoka Lesulia taratibu, matokeo yalipokuwa yakitangazwa, nyuso ziliwashuka. Lesulia akaanza kuilaumu jamaa yake, marafiki, hata maadui zake.
Sagilu hakuamini masikio yake ilipotangazwa kwamba Mwamba ndiye aliyeshinda kiti cha ubunge cha Matango. Alianza kutafuta kila mahali. Akachukua chupa ya mvinyo na kuanza kugukumia kileo hicho mfululizo. Hakujali masharti ya daktari kwamba asijaribu kuonja kileo chochote. Alilewa choki. Akaenda kulala, lakini wapi? Usingizi ulimwamba kabisa. Alifurukuta tu kitandani. Mwishowe akaliendea gazeti kujaribu kusoma. Macho yaliingia kiu kwa wingi wa mawazo. Hakuweza kusoma. Alirusha mbali huku akisonya. Mkewe alimjia mbio na habari nyingine ambayo sasa ilimtia kiwewe.
Lonare ameshinda. Yeye ndiye mtemi wetu sasa. Lesulia ameshinda. Sagilu
Alimtamkia
Kwenda huko, usiniambie uongo. Lesulia hawezi kushindwa. Sindano iliyo na uzi itakosaje kushona? Kwenda kabisa. Mkewe alishangaa sana. Alimwacha aogelee katika ndoto yake. Sagilu alisalia kusambasamba chumbani mwake. Alichanganyikiwa asijue wa kumlaumu.
Mashauri, mashauri nisimkute mahali. Lonare, ati sasa unaringa wapi? Nawe Mwangasha, shame on you. Unafikiri sasa umefika ati? Kwenda huko, ndege mliolelewa kizimbani nyie hamwezi kuruka. Mtawezaje kuruka ilhali mnaishi mkifikiria kwamba kuruka ni ugonjwa? Bure yenu, Sagilu alijisemea mwenyewe. Alifungua dirisha la chumba chake akasikia shangwe za watu wakiuhongera ushindi wa Lonare. Alilifunga haraka akakimbilia kitanda chake. Hapo alijifunika gumbigumbi. Alisalia humo chumbani kwa siku mbili akisononeka na kulaani kila kitu na kila mtu. Lesulia alipata mshtuko mkubwa alipofahamika kwamba ameshindwa na Lonare. Machozi yalimtoka. Akabaki kututuma na kumfukuza kila aliyefika nyumbani mwake kumpa pole.
Mnanipa pole kwani nimefiwa na nani? Kwani mlidhani nitasalia kuwa mtemi wenu siku zote za maisha yangu? Nimechoka. Ndiyo maana sikutaka kushinda. Mnajua kazi ya mtemi ina kadhia nyingi, au hamna habari? Nimechoka kuwatumikia. Wengine hata niliwapa kazi, wengine nikawasaidia kusafirisha bidhaa zao ghushi ili watajirike. Sasa wametajirika, wanakula matunda ya jasho langu. Leo wanafuatana hapa kunipa pole ya nini? Lesulia aliendelea kunung'unika huku akiwashangaza wandani wake. Mwishowe waliamua kumwacha atulize nafsi yake iliyojeruhiwa. Mbwashu na wale wengine nao waliondoka na kumwacha peke yake. Na zaa ikamfika Lesulia. Mbwashu alipoona mambo hayamkai vyema, aliabiri ndege na kuelekea Ulaya. Alisema alitaka kupiga moyo wake brashi baada ya ziara ile. Hakurudi. Alisubiri iwapo mkono wa sheria ungemrudisha.
Wakati Lesulia na wafuasi wake walikuwa wakiramba majeraha yao. Lonare na wafuasi wake walikuwa shangweni. Siku ya ushindi wake watu walijimwaya uwanjani katika maskani yake. Wakademka dembe katika aina ya ngoma. Wengine wakafura miguu kwa mtiririko hiyo. Utadhani walishikwa na maradhi ya matende. Baadhi ya sauti zikawakauka kutokana na kelele za kuimba. Vyakula vilipikwa vikapakuliwa, vikaandaliwa na kuliwa. Watu wakalala na kusali. Vijana wote wa mitaani